Tunatarajia mgeni wetu rasmi siku ya ufunguzi, kwa maana siku ya tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2022 atakuwa Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Niwaombe wakazi wa mkoa wa Pwani tutumie fursa hii kufanya biashara, tutumie fursa hii ya maonyesho haya kuwa katika eneo hili la Kibaha Maili Moja, tuweze kufanya biashara zetu, na hii ni fursa vile vile.
Ni katika maandalizi ya wiki ya maonyesho ya biashara na uwekezaji katika mkoa wa Pwani, ambapo maandalizi yamefikia asilimia 95, na mgeni rasmi katika maonyesho hayo ni Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Waratibu na waandaaji wa maonyesho hayo ni mkoa wa Pwani kwa kushirikiana na shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO pamoja na mamlaka ya maendeleo ya biashara Tanzania TanTrade. Akielezea lengo la maonyesho hayo, mkuu wa mkoa wa Pwani Alhaji Bakari Kunenge amesema maonyesho hayo yamelenga kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na kuonyesha bidhaa mbalimbali zinazozalishwa katika mkoa wa Pwani.
Lengo kubwa hasa la maonyesho haya ni kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye wakati wote amefanya jitihada kubwa kuhakikisha anaboresha mazingira ya uwekezaji katika nchi yetu na anavutia uwekezaji wa ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo katika maonyesho haya tutapata fursa kwanza ya kuona bidhaa mbalimbali zinazozalishwa katika mkoa wa Pwani. Pili, kujionea fursa mbalimbali za uwekezaji zilizo katika mkoa wa Pwani. Tatu, ni wazalishaji kupata masoko ya bidhaa zao. Nne, tutaona teknolojia na utaalamu mbalimbali wa uzalishaji katika viwanda vyetu, utaalamu na teknolojia za kisasa kabisa. Na tano, tutaweza kuona ni jinsi gani sera nzuri za Mheshimiwa Rais wetu za nchi yetu na jitihada za Mheshimiwa Rais wetu kuvutia uwekezaji zimeweza kutoa majibu kwa kupata fursa ya kuona uwekezaji ndani ya mkoa wa Pwani, lakini kuwasikiliza wawekezaji wenyewe wanasema nini juu ya jitihada za serikali kuboresha mazingira ya uwekezaji.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Maili Moja Ramadhani Rutambi pamoja na wananchi mbalimbali walikuwa na haya ya kusema.
Kama wananchi ni fursa kubwa ambayo pengine inavyokuja hapa itatusaidia kujua kwamba nini ambacho kipo mkoa wa Pwani katika masuala ya uwekezaji, katika masuala ya kibiashara. Lakini zaidi ya hapo, fursa kwa wananchi vile vile wadogo wadogo, wajasiriamali na watu wengine ambao tunaweza tukaja kupata kutokana na ongezeko la watu ambao watakuja, basi na sisi tunaweza tukapata fursa ndogo ndogo za kibiashara.
Tunashukuru kwa maonyesho haya, yatatupa tija, tutafikia hatua ambayo itakuwa kubwa zaidi, kwa sababu tunauza bidhaa ndogo ndogo, lakini kwa kupitia maonyesho haya tutajifunza na tutatoka kwenye hatua ya kuwa wajasiriamali wadogo na kuwa wazalishaji kwa kupitia haya maonyesho.
Kwanza kabisa yanatuongezea fursa kubwa, kwa sababu unapokuja kwenye maonyesho kama haya unakutana na mataasisi mbalimbali, lakini pia yanakuwa na watembeleaji wa kutoka mikoa mbalimbali kama walivyokuwa ya mwaka jana. Tunaamini itakuwa hivyo kwa sababu ni maonyesho ambayo huwa yanafana sana.
Ni katika maandalizi ya maonyesho ya wiki ya uwekezaji katika mkoa wa Pwani, ambapo maonyesho haya yanatarajiwa kuanzia kesho tarehe 5 mwezi Oktoba mwaka huu 2022. Kutoka Kibaha mkoani Pwani, mimi ni Michael Erasto.